Mchezo ulikuwa mzuri na bahati nzuri yule kijana Kiduku ni mtoto msikivu. Kusema kwa ni msikivu kwa sababu huwa akiwa na kitu chochote kinamsumbua basi huwa ananiuliza mzee, nifanye nini ili niweze kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye skills, mtu mwenye akili, mwenye yani ni msikivu sana.
Na pengine Twaha Kiduku, kwa mabondia ambao tupo nao hapa nchini, ni bondia yupi ama mabondia gani ambao huwa unajivunia moja kwa moja kwamba hawa pengine wanaweza akawa ni tunu ya taifa?
Wapo wengi kusema kweli, wapo wengi. Wapo wengi katika ule mchezo. Kwa mfano Bucha, Bwana Bucha, sijui Bwana Bucha ni bondia mzuri dogo yule, ni bondia wangu, nimemtrain mwenyewe kipindi hicho anaanza boxing na mpaka sasa yuko jeshini, nimemtrain mwenyewe. Kwa hiyo ni vijana ambao wanakuja vizuri kusema kweli, kama wakitulia watafanya vizuri.
Na pengine Mwakinyo naye ana pambano hivi karibuni ambapo ameenda kupeperusha bendera ya Tanzania akiwa ughaibuni huko. Pengine una nini cha kumueleza Mwakinyo, yapi ya kuzingatia kuelekea kwenye mchezo wake?
Mimi kwa kweli sina cha kumwambia, ni kumwombea tu, na kumwombea dua afanye vizuri, aipeperushe bendera ya Tanzania, ndio cha kumwambia.
Na pengine Bongo hapa tunao wakina Kidunda, tunao wakina Twaha Kiduku, Mwakinyo. Nani ukimtazama kati ya mabondia wote unaowafahamu na kwa usudu unaona huyu anafuata zile nyayo za Snake Man Matumla?
Unajua uzuri ni kwamba mabondia wale ambao nawaona ambao wanaweza wakafanya vizuri ni wale ambao walikuwa jeshini, kwa sababu jeshini kwanza ni mimi mwenyewe nilikuwa mwanajeshi. Sasa baada na mimi ya kuretire, yani ni kuachishwa, kwa sababu mimi nilikuwa askari, na baadaye baada ya kusoma boxing ya katika jeshi hawataki mambo ya ngumi, ndio hapo kipindi mimi nimeingia kipindi kibaya. Kipindi kile nimeacha kipindi kibaya, kipindi kile ambacho walikuwa boxing, jeshi haitaki boxing. Lakini kwa sasa hivi jeshi imeruhusu boxing. Kwa hiyo sasa hivi na mimi niko nawapenda sana huyu Babucha na hata huyu nani umtaje sasa hivi Kidunda.
Kidunda.
Kidunda ni mabondia wazuri, mabondia wazuri kwa sababu kama wataendelezwa watafanya vizuri, watapeperusha bendera vizuri Tanzania, kwa sababu kwanza ni wasikivu, ni watu ambao wanapenda kuulizia kitu ambacho kama kuna kitu kinawasibu basi wanauliza. Ni watu ni mabondia wazuri kusema kweli, watakuja watafanya vizuri.
Naam, Snake Man, tukirejea enzi zako ulikuwa mkali kweli kweli, na pengine kwa hivi sasa tukimwangalia Twaha Kiduku na huu ukali alionao, mabondia wote ambao tumewapa jukumu kama Watanzania kuweza kutupeperushia vyema bendera zetu kwenye michuano ya kimataifa, tunaona kama KO zinapungua hivi. Ni kwamba ubora wao bado haujafikia kule, ama ni nini hasa ambacho kinawasibu? Kwa sababu tunatazamia makubwa kwamba bondia ukiwa mkali tuwe tunaona KO za kutosha.
Mimi kwa kweli huwa nasisitiza kila siku, kwa sababu mabondia wetu wana matrena ambao ndio walianza nao, lakini sasa uangalie na uwezo sasa hivi unakwenda wapi sasa hivi? Unakwenda kwenye mapambano ya kimataifa, sio mapambano ya kupambana ndani kwa ndani. Na kama unacheza kimataifa basi inabidi umpate kocha ambaye anakupa mwanga ambao unakuja hata ukicheza ule uchezaji wako pia unabadilika. Sio unaanza umecheza unatembea ukiruki basi unamaliza hivyo hivyo. Unacheza unapigana na mtu unatembea, udansi, umovu, wafurahishe wapenzi. Wale wapenzi wanataka kwanza wafurahishe unavyocheza, unavyopiga mtu, yani wanasikia raha. Sasa kumbe ngumi tamu. Lakini sio ngumi unakuwa kazi yako ni mradi kurusha ngumi tu, kurusha mikono tu. Lazima na mwili kunyumbulika. Mwili unanyumbulika, unatembea vizuri, unapiga vizuri, unakwepa. Watu ndio wanapenda. Natakiwa wabadilike, ninachotaka wabadilike, lakini kwa mchezo juzi kashinda vizuri tu. Hamna ubishi. Juzi ameshinda vizuri. Mimi nataka mabadiliko tu, awe mchezaji ambaye anacheza kama kimataifa.
Naona bwana.
Ila kwenye ushindi hapana shaka alistahili ushindi kabisa.
Ushindi hapana shaka kabisa, ushindi kastahili ushindi na kacheza vizuri.
Ila kuna vitu kama anatunyima hivi, anatubania bania
Kascore. Yeye tatizo lake ni anatoa mikono. Mradi kama kupiga ngumi lakini kutoa mikono hapana. Mimi nataka acheze, anyumbulike, acheze vizuri, akwepe, a dance moving, aonyeshe uwezo kama kweli ni wa kimataifa. Unaona bwana? Sio mradi unasonga mbele unapiga jab right, jab right, 1 2 basi. 4 hapana. Mimi nataka atembee, akwepe, atoke ngumi aingie na ngumi. Ndio tu watu tunafurahi. Kuna mmoja alinifurahisha juzi, kuna mmoja yuko kwenye timu ya Ndota. Yaani yule alipiga ngumi utafikia amecheza timu ya taifa. Yaani amenichezea ngumi tamu na nimefurahi. Hii nitasema kila siku.
kabisa.
Kwa sababu nimeona mchezo amecheza mzuri na ametulia. Yaani amempiga mtu kiufundi.
Na pengine kwa kuangalia vijana ambao sasa ndo wameshikilia mchezo wa masumbwi hivi sasa, unauona mchezo ukiwa kwenye mikono salama?
Kwa kweli sasa hivi kwenye mkono salama, naona wachezaji watoto wanakuja vizuri. Wanakuja vizuri kwa sababu kwanza ni wasikivu. Wanafundishwa na makocha ambao wamekwenda shule, makocha ambao wamecheza timu ya taifa, wamekwenda Olympic. Yuko pale nani huyu Mzonge Hassan. Mzonge Hassan ni kocha aliyefanya vizuri katika mashindano ya amacha ya kimataifa, hata ya Tanzania hapa amefanya vizuri, amecheza. Kwa hiyo anamfundisha mtu kama yule anabadilika, na ndio maana ukaona kina Kidunda wanacheza vizuri, timu ya jeshi inacheza vizuri kutokana na kwanza na kocha mwenyewe anayewafundisha ni kocha ambaye amekwenda shule, amefundishwa na anacheza ngumi vizuri. Na anawapa masomo vizuri na wanakubali watoto wakicheza. Hata mimi mwenyewe huwa na yaani hata mimi mwenyewe huwa na mimi nakuwa na vidadi. Hiyo ndio hiyo kitu ninachokwambia, kukaa na mkocha mzuri. Bondia hata kuingia kwenye maungo ya mchezaji anaogopa kuingia ndani. Kuna ile kuingia ndani kupiga tumbo, kupiga nini mpaka afu na umetoka. Watu wanataka hizo. Wanataka watu waone boxing nzuri ambayo yani hata wakinania wanakuwa wanapenda. Tena unaogopa, unaingia ndani unapiga mtu unatoka. Yaani unafanya unavyoweza. Ndio natakiwa hivyo. Mimi nawasihi vijana wapate watafute makocha wazuri.